Global TV tumeshafika katika dimba la Moulay Hassan kushuhudia fainali ya kibabe kabisa ya 2025 2026 ya Serengeti Boys dhidi ya Senegal. Mchezo unakwenda kupigwa majira ya hapa Morocco ni saa 2 usiku, lakini kwa saa za Afrika Mashariki, kwa maana kwetu kule Tanzania ni saa 4 usiku mchezo utakwenda kupigwa hapo. Sisi Global TV mapema kabisa tumefika hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza yale yote yanayoendelea hapa ndani. Watanzania wamefika wengi kwa kujitokeza, wapo ambao wanaishi huku, lakini pia wale ambao wamesafiri kutokea jijini Dar es Salaam mpaka kufika hapa nchini Morocco. Kubwa zaidi ni kwenda kushinikiza dakika 90 kama mchezaji namba 12 leo hii. Je, nani anakwenda kuwa bingwa wa michuano ya AFCON kwa maana ya michuano hii ya under 17? Atakuwepo ni Tanzania kwa maana ya Serengeti Boys ama atakuwepo Senegali? Hili ni swala la muda. Tuko hapa ndani, kumependeza, dimba limetulia kabisa kama ambavyo nimekwambia. Hili dimba linaitwa Moulay Hassani, kama ambavyo nimekwambia, dimba linavutia, linashawishi, pichi iko vizuri kabisa kwenda kupigwa mchezo huo. Walianza vizuri, ndipo wanakwenda kuhitimisha mchezo huo pia siku hii ya leo. Mchezo utakuwaje? Mimi sifahamu. Dakika 90 zitakuwaje? Sifahamu, lakini matumaini yangu kama Mtanzania basi kuhakikisha kwamba tunarudi na kombe nyumbani kama Watanzania. Sasa wengi wanaweza kujiuliza wewe ni mwandishi, lakini mimi ni mwandishi natokea Tanzania, nimesafiri mpaka hapa kuhakikisha kwamba kombe hili linarudi nyumbani. Endelea kusalia nasi hapa hapa, lakini pia nitakujuza namna ambavyo mashabiki mpaka muda huu wamejitokeza, wako na morali ya hali ya juu kuhakikisha kwamba wanakwenda kushinikiza dakika 90 za kibabe kabisa. Leo inakuwaje? Mimi sifahamu. Stay tuned. Bye. Kushangaza, wenda wengine saizi watakuwa wamelala, wanaweza kusema mbona huku jua linawaka. Kule kwetu Bongo kwa sasa ni saa 2 na dakika zake, lakini hapa ni saa 12 na jua bado halijazama. Kama unavyoona mimi hapa nilipo bado jua linawaka kabisa na linanipiga jua kali kweli kweli. Tazama namna ambavyo dimba linaonekana kwa muda huu saa 12 na dakika zake hizi, na mchezo unakwenda kuanza saa 2 ambapo Bongo itakuwa ni saa 4. Yes, namna hii bwana, huku jua linachelewa kuzama, lakini pia vile vile muda wako nyuma kwa masaa 2, kwa maana ya Tanzania kwa sasa ni usiku, lakini hapa bado ni mapema kabisa, saa 12 na jua halijazama. Tumezoea kule kwetu saa 12 muda unakuwa umeenda kweli kweli. Karibu sana Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, na hii ni Global TV.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.